Baada ya sheria mpya mwaka 1999, kwanza ilianza kuimarisha masijala. Katika kuimarisha masijala hizo ziliimarisha hata zile masijala za hati za kimila, lakini vile vile wizara ilianzisha mfumo wa kutumia sasa teknolojia ya viwanja vyote kuingizwa kwenye mfumo mwaka 2005. Zote hizi zilikuwa ni jitihada za wizara kuondoa miliki pandikizi. Wizara bado inasisitiza wananchi wote wanaomba viwanja au wanaouziana viwanja, kabla ya kufanya mambo yote lazima waende kwenye mamlaka husika kujiridhisha kwamba nyaraka uliopewa ndiyo sahihi inayotambulika na mamlaka husika, ili kama unafanya mauziano ya kiwanja na mtu, basi uwe umeshajiridhisha kwa kupitia halmashauri kama nyaraka haina hati, lakini kama nyaraka ina hati lazima kwende kwa msajili wa hati ili akuthibitishie hiyo nyaraka ni yenyewe na mmiliki ni mwenyewe ambaye yuko kwenye mfumo anatambulika na wizara. Baada ya kufanya hayo, mwananchi atakuwa salama, na wizara imeshasisitiza sana kwamba mwananchi yeyote yule asikubali kufanya mauziano kupitia serikali za mtaa, kwa sababu kwenye serikali za mtaa hakuna kumbukumbu za miliki za viwanja, ila miliki za viwanja zinapatikana katika halmashauri na ofisi za ardhi za mikoa ambako ziko ofisi za msajili wa hati.